Naam, karibu sana kuendelea kusikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV kwa mara nyingine pia, ikiwa ni tarehe 20 za mwezi huu wa 11 mwaka ni 2025 na majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Mimi ni ndugu yako ambaye uko unasikiza Rajab Wakili Kabonga, the one in all in town, DJ pia ambaye niko nakurushia haya matangazo all the way from DRC. Licha ya sometimes mitandao inakuwa nasumbua sana kuweza kuungana na ndugu yetu Mwinyi, lakini tutajitahidi kwa hivyo ili tuweze kumpata Mwinyi na tuweze kuchangia katika hili ambalo tuko tunazungumzia. Hatimaye ukweli umejulikana. Corneille Nangaa ameweza kudevoiler secret zake, kilichofanya yeye kuingia porini kupigana ni kitu gani? Anadai makaremi nia yake kwamba alikuwa confisqué, aliweza kudhulumiwa migodi yake ya dhahabu na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na hii sio mara ya kwanza mimi nalizungumzia. Nishalizungumzia mara kwa mara kwamba Nangaa iko frustré na kinachomfanya akuwe vile ni kunyang'anywa migodi yake ya dhahabu, ndio ikamfanya ajikute anaingia katika uasi, na sio migodi yake, ni migodi ambayo alikuwa na iexploite kinyume na utaratibu. Nitakuja kuwaleteni story moja hapa. Story hii ni kiongozi wa Saimape. Saimape ni kampuni ya serikali ambayo inahusika na identification na gerance ya makare minier zote mu Republique. Sasa yeye wakati anazungumzia hili aliweza kutoa secret kubwa, na nafikiri nishawahi kulizungumza kwamba Nangaa walikuwa wanamlipa kila mwisho wa mwezi, kila kampuni inalipa dola 10,000, na katika Haut-Uele kuna kama kampuni zaidi ya 100. Kwa hiyo alikuwa anakusanya zaidi ya dola 100,000, nafikiri dola milioni 1 kila mwaka, kila mwezi, sababu 10,000, 10,000, 10,000 kila mwezi kampuni moja. Haya, piga hesabu kwa kampuni 10 tu ni dola mia, dola elfu, dola 100,000. Ndio. Yes. Kampuni zikifika zaidi ya 100 ni zaidi ya milioni 1 ambayo iko nakusanya. Sasa hii pesa yote alikuwa kunajitengenezea yeye na familia yake. Wakati serikali inaingiza mkono pale kufanya uchunguzi kuona hapana, mbona hizi siku zinaenda kinyume, ndio Nangaa huyo sasa akachukia na kwenda kuchukua silaha. Na jambo la pili pia tutazungumzia kuhusiana na Urusi. Ubalozi wa Urusi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulipatwa na ugeni. Ugeni huo ni waziri wa mambo ya ndani Guy Mwadiamvita Kabombo, ambaye alikwenda kuzungumza na nchi ya Urusi kupitia ubalozi wao na kutaka kuimarisha ushirikiano kati ya FARDC na jeshi la Urusi katika kutengeneza FARDC kuwa upya. Hili swala litakuwa liko na ukurasa mpya na linakwenda kufungua sura mpya kulingana na vita ambayo iko inaendelea. Eske tuseme kwamba Kongo imeshaona kwamba kuendelea kutegemea ba Occidentaux haina faida yoyote, ni bora sasa atafute jinsi ya kujiegemeza kwa upande wa Urusi, kwa sababu hapa Resama tu pia waziri huyo huyo alikuwa Bamako, ambako aliweza kukutana na ile Bamex. Bamex ni muungano wa majeshi ya Burkina Faso, ya Bamako, ya Mali pamoja na Niger kupitia muungano wa IS, Alliance des Etats du Sahel, ambako wametengeneza jeshi lao tofauti na ile jeshi ambalo lilikuwa liko supervisé na contrôlé na Bafaransa. Je, kwenda kujiunga, kwenda kuonana na wale watu pia ni tuseme kwamba Kongo inabadili mfumo, inabadili taktiki. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza haya mambo mawili makubwa. Ni mambo makubwa, sio mambo ya kitoto, na tutaanzia hapa kwa kuungana moja kwa moja na ndugu yetu hapa Mwinyi ili tuweze kumsikiliza, maana tumekuwa karibia siku kadhaa hivi Mwinyi akiwa ametutoka bwana, na yote ni mtandao kidogo unasumbua. Kwa hiyo karibuni sana, hii ni Baraka1 TV. Daktari, karibu bwana.
Ewa ni kwema kwema dokta, mambo ni aje kuna?
Salama huko. Vipi mambo mengine?
Oh, somba. Ewa, ili jina la dokta naona lina kukaa vizuri.
Yote mwenzangu, yote majina kipewa, hata ukiila tu usinipe jina ya Nangaa.
Yaani ni bora upewe majina yote lakini Nangaa hapana.
Kuna kitu hapo sasa nikakwambia ndugu yangu, kuna vitu ambavyo vya kuiga ni vitu vibaya sana. Sasa ndio kifupi, ukipewa jina uliopewa, ijapokuwa utakuja utabadili mimi kita Kinke, Saidi, Alfani, nini, lakini ile jina uliopewa na baba yako na mama yako wanakuwa na maana. Hao wazee na wadharau sana, ila majina, matatizo tunayopata sasa hivi mengine tunajitakia sisi wenyewe. Haya, ulipangwa Kamituka.
Yes.
Kamituka jina ile walipanga ni mjini, yaani kuna miaka yako ya wewe kuishi, sababu kizungu kizungu unakuja unasema mimi naitwa Pita. Haya, unaitwa Jiwe. Pita maanake ni nini? Ukiuliza watakwambia ni jiwe, unakuwa mkavu, maanake hautasikia, utagongwa. Haya mwenzangu, vipi mambo mengine? Nipe kifungua kinywa huko.
Bwana, sisi huku bwana, mambo sio mbaya sana. Mambo sio mbaya, nchi inaendelea. Wanasema tu mtandao huku kwetu ndo balaa. Hatari sana sana. Naona paka hivi kukupata ni kusuasua, lakini tutajitahidi tu. Katika yale ambayo tungegusia nafikiri unaelewa. Nangaa bwana ameweza kupita mule mule ambako tulikuwa tunasema kila siku. Kitendo cha kunyang'anywa migodi ya dhahabu ni moja kati ya sababu kubwa za yeye kukamata silaha na kuanza kuwapiga Wakongomani akireklame migodi yake. Na mbaya zaidi alisemaje? Ase hata mimi nikikufa leo mtoto wangu atakuja kureklame hii migodi. Sasa tunajiuliza, serikali ya Kongo inasema hivi, ardhi na yaliyomo ndani ya ardhi ni mali ya serikali. Sasa wewe unasema migodi ni yako, ulizaliwa na hiyo migodi kutoka mbinguni ama ni ardhi ya serikali? Hilo ni moja. La pili, Kongo ni kama imeanza kujirudia hivi. Balozi wa Urusi amepokea ujumbe wa Wizara ya Mambo ya Ndani, waziri muhusika Guy Muadiamvita Kabongo na kwenda kuzungumza kuhusiana na kuimarisha mahusiano ya kijeshi kati ya FARDC na jeshi la Urusi. Na pia waziri huyo huyo siku kadhaa zilizopita alikwenda Bamako kukutanana na majeshi ya IS ya Burkina Faso, ya Mali pamoja na Niger. Kuna mabadiliko ambayo yanatarajiwa ndani ya FARDC. Tuanze na Corneille Nangaa. Unahisi Nangaa anaelekea wapi sasa hivi kutokana na haya ambayo anaanza kuyazungumza?
Bwana, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Na kila siku mimi nazungumzia, ukinunua utumbo basi usiogope nzi.
Nzi lazima kufuate bwana.
Nzi lazima kufuate.
Sio utumbo tu, hata ukijinyea pia, hata ukijinyea wewe ni rafiki wa nzi.
Yaani hapa lazima nzi kufuate. Yaani Nangaa ni kama bwana, kuna unajua yoka. Unafahamu yoka? Shoka siku moja bwana ilienda kati ya pori shoka. Miti wakaangalia wakaulizana, bwana, mbona kuna mgeni anakuja hapa? Anasema huyo mwenzetu. Anasema sasa hicho cheupe. Anasema huyo ni mgeni, lakini huyu mwenye ambaye anakuja huku, huyu mrefu huyu ndo mpini. Anasema ni rafiki yetu. Miti muamini, kamwamini, lakini kilichotendeka shoka alianza kuwafika. Shoka akaanza kuwafika. Lakini kwa alikuwa anaamini kuona ule mtu kama huyu ni mwenzetu, ana wasili wetu na sisi, lakini aliwafyeka. Ndo Nangaa.
Nangaa aliwaaminisha Wakongo na kuaminisha wengine kuona kama mimi nakuja kumikomboa, lakini sio kweli. Alianza kuwafyeka. Unaona? Kwa hiyo Nangaa tuliwahi kuzungumzia swala la Nangaa tena tukatatua karibuni dakika 40 kama na ngapi. Nangaa kwenda kukomboa nchi. Joseph Kabila hana maslahi ya kukomboa nchi, hao tu wanatetea ugali wao ulionyang'anywa. Kama alikuwa amekimbia, alisha kupigia hivi, bwana, kuja ututetee huku, huku kupata vitu vyako, kuja huku, na ndo kujiunga yeye kule, ya kuambiwa changanya na ya kwako. Nakuta sasa hata kile anakitetea hawezi kukipata. Yaani anakuwa kama mwanamke malaya. Mwanamke malaya anatoka kunyumba yake enda kwa mchipuko. Mchipuko naye akishamtafuna mtaki tena, anaenda wapi? Yaani hajui kama atarudi mume wake au na huu mchipuko. Yaani ndio hivyo Nangaa yeye ajui pale. Sababu hiyo migodi kuirudisha ni yani ni ndoto, ni ndoto anaota, ni ndoto. Na hayo yeye atasema hata kitu chake, yaani maana yeye atakuwa yeye ndo atajulikana sana kupita Mobutu. Mobutu ndo wazungu walikamata mikono miwili wa Faransa. Alikuwa analia bata Ufaransa. Yaani huku na pepo anaenda kuliwa Ufaransa. Meli inaondoka kila kitu Mobutu, lakini baada ya kufa mpaka mke wake ajulikane Maroki huko aliko. Watu wake wanaangalia sofu yeye hata sisimizi haimjui Mkongo, yeye sisimizi haimjui. Kabila ndo mwenyewe mwenye kumlipa pesa, eko anawayawaya Mkongo anashindwa kurudi yeye na nini? Yaani mwenye kusikiliza Nangaa ni watu kama vile akili yenye kufyatuka. Nangaa ana nini? Nangaa ana nini? Nangaa ana uwezo wa kumpita Mobutu. Mobutu yaani nchi ilikuwa inatetemeka, nchi, dunia. Dunia. Sasa yeye ana nini Nangaa? Hana chochote. Hana chochote. Hajawahi miliki dunia, hajawahi kumiliki Kongo. No, si tu kama vile Wakamere walivyokuwa pale. Basi.
Eske
basi imetosha basi.
Lakini kwa upande mmoja tukichuja ile ambalo Nangaa yuko nalilia limekuwa likiwakumba watu wengi sana, tofauti na madini. Kwa nini viongozi wa kaza wa kaza nchini kwetu wanafanyaga wakiwa wako madarakani wanajilimbikizia mali nyingi wao wenyewe, maeneo makubwa ya nchi, sasa bila kuwa na utaratibu? Nangaa wakati anaulizwa kulingana na ile migodi yake, vitabu vinasema nini? Je, migodi ni yako? Kuja kukuta kwamba iko na exploiter pale kinyume na taratibu. Eske hiki kinaweza kikafanya mtu uende upiganie migodi ambayo kwanza mwenyewe unachimba kinyume na utaratibu? Na jambo la pili pia, ardhi na mambo yake ya ndani yote ni mambo ya serikali. Sasa kuna ugumu gani kwa yeye kuelewa tu na kuweza kuregularize mambo ili angeendelea kuwa na chimba madini yake kihalali mpaka aende achukue silaha kuanza kuwaua raia wasiokuwa na hatia?
Kongo kwanza kuna naye miliki ardhi Kongo, sheria ya Kongo au katiba, vitu vyote tunavyoviona ni mali ya serikali. Na maana hiki kipengele sijui bila nake kisabu kibadilisha, na ndio iliyompelekea mnyang'anya ule makigati mavitu vyote, kwa sababu ni mali ya serikali. Ndio maana kwa hali hiyo, kwa hii kipengele, ndio maana viongozi wote waliopita Kongo hatujawahi kupata kiongozi mwenye kututetea sisi. Mpaka na huyu tuliokuwa naye, huyu rais wetu, Rais Tshisekedi, huyu hatutetei sisi. Huyu kwenye yani huyu yupo kwenye wapo kwenye deal.
Yaani hawa wote mnawaona hawa wote mnawaona, kuanzia Kagame, kuanzia Museveni, kuanzia na rais wetu, kuanzia na hawa watu wakina Moise wote hawatetei Wakongomani. Tusipumbazwe, mimi naongea kutoka moyoni na hicho ndio nakio. Na zaidi ya hapo, hawa wanatetea maslahi yao. Hawa wote wanatetea maslahi yao, hakuna hata mwenye kututetea sisi, hayupo. Sisi tujitetee sisi wenyewe, tusimame tetete kujitetea sisi wenyewe. Nchi hii tujitetee sisi wenyewe. Hata huyu Murasha nayo hiyo ni mali juu itakuwa nisivukie huko, lakini tusimamie kwa Nangaa. Nangaa atetei maslahi ya Wakongomani kivipi? Atuambie kama kweli anatetea sisi. Wakati alitumika tulikula naye, si alikula yeye mwenyewe?
Alikula mwenyewe, na hata hiyo makarimi yenyewe anakula yeye mwenyewe.
Alikula mwenyewe, alikuwa anapakia yeye mwenyewe, akashiba mwenyewe na kitumbo na tuka haya. Wakati ananyang'anywa sosi mdomoni, anataka twende wote.
Twende tumsaidie.
Haya, tuulizane tena. Ikiwa tukienda kumsaidia hapa, tukishamsaidia ile migodi ikisharudia mkononi mwake, haya tutakula naye?
Atabakia kula yeye mwenyewe.
Anakula yeye mwenyewe. Sisi tunachoambulia ni nini? Hata tu kusema kweli, kama alikuwa hata kipande cha barabara kwao alikotoka kufanya hata hivyo, hata type ya maji tu robine hakufanya hivyo, hata tu kujenga hospitali na kusema jamani, mimi kweli nilifanya moja mbili tatu, hakufanya kitu kama hicho.
Na ukiangalia maeneo ya Bas Uele na Haut-Uele, zaidi kwao maeneo ya Haut-Uele, inasemekana kwamba baba yake ni moja kati ya watu wakubwa, wale wazee wa kimila pale, na kuna makampuni zaidi ya 100 ambayo yanachimba madini pale, na yeye anakusanya kodi kwa yale makampuni dola 10,000 kila mwezi. Piga hesabu, makampuni zaidi ya 100 ni zaidi ya dola milioni 1 ambayo anakusanya kwa mwezi. Kisha kuanzia Isiro chef-lieu ya Haut-Uele, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna hospitali, hakuna shule. Ina maana pesa yote ambayo iko nakusanya iko na kwenda kununua sehemu nyingine Kinshasa na nchi za nje. Leo hii watu wa yale maeneo ni masikini wa kutupwa, lakini katika kijiji kizima karibia wao ndo matajiri tu, familia yao ndo matajiri tu, wengine wote ni ombaomba kwao. Sasa hali kama hii, watu kama hawa hivi wanafaa kuwa viongozi kabisa. Hata Nangaa leo achukue nchi awe rais wa nchi hii, ataifanyia nchi hii nini kama sio kujilimbikizia kama wengine?
Unajua kuna kitu kenye ambacho hakijawahi kuheshimika kwenye dunia hii, na hiki kitu watu wamesahau sana, lakini hiki kitu ni kitu cha muhimu sana ndio Wakongomani. Kitu kenye ambacho hakijawahi kuheshimika ni mekalio. Kila mtu anayo. Ushaona mtu anaheshimu mekalio? Ha?
Oh, yeah.
Hauna mtu hata uangalie, kuna mtu alishakaa kwenye mekalio yake alafu akaamka akasema mekalio na shukuru. Hayupo. Hayupo. Maana yake hawa Wakongomani, hawa viongozi hawa, kama hawajawahi kuheshimu Wakongomani, hawajawahi kuheshimu. Lakini pale mekalio anapopata matatizo na kuoka sasa kuona kama milioni ya pale wanapopata matatizo ndo wanakuja kushtuka, kumbe kuona Wakongomani ni wa muhimu. Leo hii Rais Tshisekedi eko anataka tumuunge mkono, tusimame na yeye. Hapo hapo kwenye tunasimama yeye, hatumtofautishi sana yeye na Nangaa. Ukimwangalia rais kwenye yupo, mikakati yake yote ni wapi? Nadhani mimi sizungumzii hili, tunazungumzia Nangaa sana, ulichambua sana leo. Ukasema kama mwenye mlikuwa naye kwa kipindi kuna kitu alikigusia nilikipenda sana. Nikisema hapa hakuna hata kiongozi mwenye ambaye tunaye, sababu viongozi wote tunaokuwa nao katika mji uliouliza wewe Alikujibu, alikwambia hivi, wote wanakula na wazungu. Tunabidi tupate kiongozi mwenye ambaye hali na wazungu. Majibu mwenye ulifanya naye kipindi. Sijui kama uliridhika na hiyo jibu.
Yes, of course, na ndio kitu ambacho nalalamika kila siku.
Yes, na ndio kipindi cha leo kenye ambacho mlizungumzia karibuni dakika 40 au 30. Sasa Nangaa sio mtu wetu sisi. Nangaa ni kama mtu, yani ni kama mwetu, yani Wakongomani tunamsindikiza, anaenda kwenye mila yake. Kama tutasema leo tu Nangaa haya tunamweka pembeni, tumkamate Moise, ndio kisa lalamika kwa wote wapo, wote wanakula wazungu wote, yani tukiwacha tufikie mpaka kwa huyu ulikuja ukamchambua sana, ukachambua nani sana, ni Fayulu. Tukifikia naye kwake, jua ndugu yangu, unaweza kuona mpenda Mungu na kusali kwa sababu ya umaskini. Lakini Mungu atakupa pesa, kanisa utaenda tena.
Pata pesa tujue tabia zako bwana.
Basi unakuwa busy na makontena kutoka Dubai.
Basi
ndio viongozi tuliokuwa naye.
Wote enda kanisani Dimashi na unaambiwa kontena zinakuja bwana.
Nangaa tuna na maslahi naye. Nangaa eko anagombania chake. Na ndio maana Nangaa kwenye mavikao vyote vyenye ambavyo viko anafanya wala wamhesabu, ila tu alimwambia hivi kama vile ilivyokuwa Burundi na watu wa mzee akamwambia bwana, tukishika Kongo na nini kujitetea kwenu tutamsaidia na mwe mrudie kwenu.
Kwa hiyo Tukishika Kongo na tunakusaidia uchukue mamigodi yako hiyo.
Umenielewa? Tukishika Kongo na wewe uende uchukue migodi yako. Hapo nitakuwa labda kama nitakosea kwa mfano.
Nangaa
ndo Nangaa alivyo pale. Sio kwa kusema Nangaa anaenda kuwa rais hata siku moja. Haiwezekani. Hiyo ni ndoto kuota shetani anateremka leo mzima. Hiyo natafuta kuenda kukambo, haiwezekani. Kwa wenyewe wananga kule wenyewe wapo. Hakuna ambaye atakuja kwa rais, hayupo. Hiyo ni ndoto. Ila wote wataendelea kutumikia kwa kipindi chako kenye ulikitoa. Maada ya leo wataendelea kumtumikia Dubai, wataendelea kumtumikia Kagame naye anapata ni maokoto madogo madogo, yote wataendelea kumtumikia Marekani huku na kuwatumikia wazungu basi.
Lakini kwa maslahi
wakiwachoka ndio
kwa maslahi ya wananchi tusitegemee chochote. Wao wanapigania vya kwao.
Kwa maslahi yetu sisi hatuna kiongozi, ndugu yangu, baba journalist, mwandishi wa habari, hatuna kiongozi mwenye kutetea sisi, hayupo.
Kwa hiyo
Kama unataka kuangalia, muangalie kama ni Kamituga, muangalie kama ni Uvira, ni wapi, muangalie mabarabara, muangalie mabarabara. Hata tupo kwenye vita, yaani hakupo mwenyewe yoyote tunaweza tukasema huyu ndo anatutetea sisi wanyonge Wakongomani. Huenda tutapata barabara kwenda kwa mashamba, na tukitoka transport kutoka Uvira leo, kesho mtu anafika Butembo hivi na nini. Hata tushabikie kwa sababu huyu ni Mswahili mwenzetu, hayupo, hajapatikana kiongozi wa kututetea sisi.
Kongo inajipendekeza kwa Urusi, wameenda kuona ubalozi wa Urusi kujipendekeza hivi, wanataka kutengeneza mahusiano ya kijeshi. Unahisi ni kwamba serikali inaona inabanwa sana na Umoja wa Ulaya, sasa watafute njia nyingine, ama tu ni kupumbazwa tu ile twende tu tuimarishe tu ushirikiano, lakini kindani ndani inakuwa ni afya nyingine. Unahisi kuna nini kinajificha hapa katikati?
Urusi na China na Iran na North Korea. China kwanza, nani, Korea, Iran tuwaweke pembeni. Wapo kwenye ushawishi wa kukabidhi, yani dunia wakabuane vipande vipande. Utawala Haupo tena utawala wa Marekani kama ilivyo tulivyozoea. Marekani ndo kabisa kiboko, akiongea anaongea. Sasa hivi hakuna, huo utawala umeshaondoka Marekani. Mimi na nipo hapa, ulishaondoka. Sasa ni kuendelea sasa kwa vita, wanataka yani wanataka mashabiki, wanataka tusemeje, na Swahili naweza wanataka wafuasi, yani wanataka kukabidhi vipande, wakabidhiane kila mtu kipande kipande, manake utawala wa kukabidhi nchi unakuja upya,
Sio tena ile ya kusema
kama vile Waingereza yataka mipaka, sio ile tuliachiwa. Na makatiba yanakuja kubadilika,
mapya na
ndio vita tuko nayo sasa hivi.
Itawezekana hata mipaka ya nchi inaweza kubadilishwa badilishwa, kwa sababu umesikia Museveni anaanza kulilia mipaka yake ilikamatwa tofauti na gisi ilikuwa.
Mipaka inaenda kubadilishwa, Bukoba, Bukoba, Bukoba na nini, yani kuna vitu vitabadilika. Kongo Brazza, Kongo Brazza huenda rudi ku Kongo. Kuna vitu vinaenda kubadilika kabisa kabisa, vinaenda kubadilika sababu hii vita ya NATO, wa NATO wameshashindwa, anashindwa kabisa kumtoa Mrusi. Kama wanashindwa watakuja kulalamika, kutosha malalisho mwisho kusema no, tulikuwa vita ya tatu, ndio watakuja kitu watakuja kukitamka hicho kitu.
Ndio, hii itakuwa vita ya tatu.
Vita tulipigiwa wapi? Ya watakuja kusema ilipigiwa Ukraine. Hiyo sasa kinachoendelea sasa hivi, kumbuka Trump aliwahi kumtishia rais wa Venezuela, nani huyu nani
Nicolas Maduro.
Maduro alimtishia. Kilichotokea ni nini? Mpaka leo anarudisha tena makuta kule kwenda kumtishia tu. China akapeleka silaha pale, Putin akapeleka silaha pale. Swala tulisubiri ashambulie, baada ya wiki moja alishambulia, anashindwa kushambulia. Anaenda kutishia nini ni Nigeria. Nigeria kuna Wakristo wanafanyiwa mauaji ya kimbali nini na nini. Kule kutishia siku mbili, Russia ingie pale kwa ajili ya vile vitisho. Yaani akamtishia Iran, haya Russia anapeleka pale na kumwambia endelea na vya nuclear.
Bwana ametuma ndege 50 za Su, design ya Su na makombora mengine ya masafa marefu na mafupi. Mambo yanaharibika sana ukanda wa kati huko. Na ndio hii tuseme kwa Kongo nayo imeamka ama imechelewa kuitaka Urusi iweze kuimarisha FARDC.
Kwanza Uganda kwenye anaishi ni kilomita 1000 na zaidi kufika ile bandari ile ya nani Mombasa ameko karibu, lakini sasa Uganda anaenda kuivamia. Ni nini kilikuwa chini? Kumbuka Kenya inatumika kama vile Marekani. Kenya ndio kituo kinikuleta matatizo. Kenya yani East Africa ni Kenya ndio ni kuleta matatizo. Matatizo ni kutokana na Somalia ni Kenya, ni kutokana huku Kongo ni Kenya, ni kutokana na Tanzania. Leo unaona kini kuendelea leo na kusupport sana Tundu Lissu na nini ni Kenya. Yaani Kenya ndio alishatengenezwa kama vile kafasi kwa Marekani. Kenya wanapelekwa na wazungu, Kenya wanapelekwa na Uingereza, wanapelekwa na Marekani. Sasa Russia alishaona kama akitutua Kenya ikisanguka, hawa wazungu wa Marekani watakosa kwa kukamata. Atakuwa na uwepesi wa kumiliki maeneo yote, atakuwa na maeneo ya kumiliki. Russia atacontrol, Uganda atapata power. Kwa hiyo Uganda itabaki ndio itaanza kucontrol sasa hiyo maeneo, sababu atapigwa Kenya ikipigwa, Uganda anachukua ile pouvoir basi.
Kwa hiyo Kongo haijachelewa.
Kwa hiyo Kongo haija involved, haijashangia. Kongo angali anasuasua. Kongo angali anasuasua kwa sababu eko anafikiria kama Kongo atajionyesha rasmi kujitokeza, huenda mali ni kwa Ulaya watasoma,
Viongozi wetu hao.
watanyang'anywa wetu. Je, uwezo huyu wa kujitokeza wanao? Kumbuka waliwahi kujitokeza mara ya kwanza, walipewa warning, wakarudia watu wakapigwa, Russia inatangaza kama tuna saini.
Wakapigwa maonyo,
Kongo aliulizwa na Marekani, mlisaini? Kongo akakuwa kama vile mtu afubafuba. Russia apendaki watu wasiojielewa. Russia anasimamia watu kama vile wakina Ibrahim,
Watu wenye misimamo mikali.
Ndio Russia anapenda watu wenye misimamo. Kongo haina misimamo. Kongo ni watu hawezi ukadili nao, ni watu kama vile huku wako huku wako, hawana msimamo, hawajielewi. Na kujielewa huku kutachukua muda mrefu sana kutoka kwa hii siku, itachukua muda mrefu sana. Ndio maana leo naona kama Wanyarwanda kama vile wanatumanipule, kwa sababu tuko viongozi wasiojielewa. Naaminia kuongea Francais sana kuliko akili yetu sisi.
Kwa maana hiyo tuseme kwamba hata ushirikiano huo wa FARDC na Urusi hautazaa matunda yoyote kwa sababu hautaenda fasi.
Kweli ikiwa kama tunakuwa na msimamo, ukiwa kama msimamo, kwa mfano tuseme, kwa nini mimi sio kusema napenda Kagame? Unajua kwa nini wazungu wanampenda Kagame? Ni kwa sababu ya msimamo wake. Kagame sio kusema anapita wasomi wa Kongo, ila haiwezekani Kongo ukubwa wa Kongo tu tunapelekeshwa na Rwanda. Ina maana kuna shida ya kutojielewa kwenye maisha yako. Kama ujielewi, hata tu maisha ya kawaida ambayo tunaishi tu nyumbani na mke wako, mtu mwingine anakuja kukucontrol wewe, umeisha. Ni lazima uwe na msimamo na mke wako, ni lazima uwe na msimamo na familia. Sasa Kongo hawaeleweki, hawana msimamo, na wote ukiangalia ni nani anayetetea katika nchi kama vile China kuwatafutia watoto chakula? Hawapo. Hapa ndo hawa wageni wakina Kagame wanapata mwanya wa kutumika wa kuhakikisha kumanipule. Ulishaona kama Wanyarwanda wafanyiwa manipule wa Kongomani? Acha nikupe mfano kitu kimoja kwa mwisho na hii point. Angalia kuni kila mwaka karibuni Wanyarwanda wanaosafirishwa kupitia jina wa Kongomani kuletwa Marekani, mamilioni milioni wanakuja kusoma, wanajifikiria huku Ulaya, wanakuja kusoma kwa maslahi ya Rwanda. Sasa ndio hii tutazungumzia siku nyingine, sio mara leo. Ndio ambacho kinaendelea jana na leo kwa Trump, anasema wote wafanywe msago Marekani.
Yes, kwa sababu kuna familia kama 33,000, 32,000 kama sikosei za Wanyarwanda ambazo wamekuja huko kwa jina la Wakongomani wakati ni Wanyarwanda.
Yes, kwa Wakongomani.
Yeah.
Unaona? Lakini kumbuka hii kitu Tshisekedi aliwahi kukizungumzia wakati wa Biden. Biden alikinga, lakini ile document ilibaki pale. Trump anakuja anaigundua. Leo ni kushika wengi wanafanyiwa interviews. Anawauliza masuala ya Kongo na nini, hawajui Kongo.
Hawajui.
Hawajui kabisa Kongo. Inaonekana natoka Rwanda. Ndio Trump kuuliza hawa watu, ndio wanasema kikosi kiliundwa kinafanya uchunguzi, wanagunduliwa weko karibuni anti kuambia na kuzina, na wengine wanaanza kukimbia Canada. Hivi niko nasema wengine wa Rwanda wanaanza kukimbia wasinyang'anywe ile nationalité.
Hiyo ni tuishie hapo. Hilo tutaliongea kesho. Hilo tutalichambua kesho,
tutatupatia kwanza hapo. Hii ni kipolo hicho.
Tutatupatia details Okay.
habari ni kwa moto moto.
Tukutane kesho.
So kwa hiyo turudi kwa hii Russia. Unaona gisi Russia iko naenda Uganda. Ababariki na Museveni anabaki na msimamo. Russia anabaki yani China na watu walikuwa na msimamo. Uone gisi na wasimamiwa kina Ibrahim Traore na huyu mwingine wa nani, kwa sababu wana msimamo.
Na Niger,
lakini sisi tupo wa kusuasua. Juzi juzi tulikuwa hapa Marekani. Unaona? Juzi juzi tulikuwa Marekani. Tunaenda kubeba na ma black water, tunawao Kisangani. Sasa
baadaye tunaenda Ufaransa.
Nani alikuwa?
Baadaye tunaenda Brazil.
Baadaye Ufaransa.
Baadaye tena Egypt.
Na ndio
Na leo tunataka
Egypt. Leo tunataka kwenda kwa Russia.
Sasa niambie kweli, mtoto mmoja wa mama kama ni saba, mtoto wa baba kama ni munane, huyu mtoto atakuwa nani?
Ewa, asante sana, mimi nakushukuru. Tukutane kesho ambako tutajadili mambo kwa ukina zaidi. Asante sana.
Asante.
Yes, ulikuwa unasikiliza habari zetu za saa 6, habari na maelezo kutoka kwa tukiwa tuko na mchambuzi wetu Bwana Amadi Mwinyi. Mengine tukutane majira ya saa 9 kupitia habari na maelezo ambako kutoka tuko na Rafael Roger Seko kupitia Baraka1 TV. Bye bye.